Tunasemaje? Bodi ya wakurugenzi imeshindwa kuiongoza Simba chini ya Mangungu, chini ya wajumbe wake. Waondoke madarakani wale bodi yote ambayo wale viongozi wapiga kura wote, wajumbe wa bodi wote hatutaki kuwaona pale.
Hadi kuna wale ambao rais amewachagua nao.
Na wao kuna watu wamefanya kazi kwa maelekezo, kuna watu wamefanya kazi kwa tuseme ni business as usual, kwa mazoea. Hawa watu tutaki kuwa nao sisi, sio? Unaelewa vizuri? Watoke waache Simba, waje vijana nyuka damu changa ambao wataweza kupambana na injinia kuleta mafanikio Simba. Unakuwa na kiongozi akifungwa nasikia raha.
Kwa hiyo anayewaua injinia nyinyi.
Kaka, tunahitaji kiongozi mwenye maono makubwa, mwenye power ya kupambana na uongozi wa Yanga. Ndio hivi vikombe vitabaki Simba. La sivyo, wana Simba wakikubali kubakiza uongozi uliopo madarakani, mafanikio haya ya Yanga haya wataendelea kuyaona miaka 30 ijayo. Tutafungwa na Yanga kila siku na ubingwa tupate. Nchi hii ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga.
Ili
uwe bingwa lazima umfunge bingwa. Hata kimataifa. Ili uweze kuwa bingwa CAF Champions League au CAF Confederation Cup lazima umfunge bingwa mtetezi, si yupo?
Ahly au Mamelodi au Piramidi.
Ukiweza kumfunga huyo wewe ndio bingwa. Sisi msimu huu tumemchangia Yanga point 6. Sisi kibonde kwa Yanga.
Nje ndani.
Katupiga nje ndani, tumemchangia point 6 Yanga.
Mnaitwa Viola.
Tunaitwa Viola bonge la dada. Si ndio wametaka viongozi hao?